Kituo cha kwanza ni chakula, lazima tusimame kula. Au nyinyi hamli waandishi?
Muhimu sana. Muhimu sana.
Chakula sana, mishikaki na nyama choma njiani huko, sababu tunakwenda kwenye furaha. Kwa hiyo lazima tusimame kula Morogoro hapo. Baada hapo kituo cha pili kitakuwa Ruaha Mbuyuni. Tasimama pale kwa ajili ya kuwasalimia wanasimba wa Ruaha Mbuyuni. Kituo cha tatu itakuwa ni Iringa mjini na kituo cha nne cha mwisho itakuwa ni Mafinga.
Ahmed, mikoa ni mingi sana yenye vibe. Pengine msukumo ni nini mpaka mkaiteua Iringa kuwa ndio ufunguzi wa Simba Day?
Hii kwanza inazunguka, itazunguka nchi nzima. Mwaka jana ilikuwa Dar es Salaam, mwaka huu Iringa. Mwakani Mungu akitujalia tukaendelea kuwa Simba kama hawajatunyoa, tutakwenda kwenye mkoa mwingine. Inaweza ikawa Lindi, ikawa Mtwara, inaweza ikawa Mbeya, ikawa Mwanza, ikawa Shinyanga, ikawa Geita, popote pale ambapo kura itaangukia. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba safari hii twende wapi? Safari hii tumechagua kwenda Iringa, na maandalizi ya kwenda Iringa yameshakamilika. Kwa hiyo hili ni swala mzunguko, lakini baadaye tunataka kuliboresha hili jambo letu, watu wawe wanaomba, jamani, mwaka huu Simba Day kitaifa tunaomba ije ifanyike Mwanza. Sisi wana Simba wa Mwanza tumeshafanya maandalizi, tunaomba Simba Day ije ifanyike huku. Au wana Simba wa Mtwara, jamani, Simba Day kitaifa mwaka huu tunaomba ije ifanyike Mtwara. Sisi wana Simba wa Mtwara tunahitaji. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda namna hii. Lengo letu ni kwamba kila mkoa utashiriki kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa.
Kama
Sio tu watu wa Mafinga, hata sisi watu wa Dar es Salaam tulitaka leo hii tunaondoka kwenda Mafinga tuwe tumevaa jezi zetu mpya hapa, lakini haijakuwa hivyo, imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba tukiwa na jezi za zamani, hiyo haina shida. Tukitoka Mafinga tarehe 30, tarehe 31 tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi. Tarehe 1 kwenye matukio mengine ya wiki ya Simba tutakuwa ndani ya jezi mpya za Simba Sports Club. Kwa sasa wana Simba waendelee kununua, waendelee kuweka oda zao, waendelee kuchanga fedha zao. Tarehe 31 jezi zinazinduliwa. Tarehe 1 mwana Simba unaamka asubuhi ukiwa kwenye jezi yako mpya ya Simba Sports Club.
Je, ni sababu za kibiashara zilizopelekea kupelekwa mbele kwa tarehe ya uzinduzi wa jezi?
Sababu siwezi kuzidadavua, lakini iliahirishwa kutoka 27 kwenda 31 na 31 imekaribia. Leo ni tarehe 29, bado siku mbili, yani tuna kesho tu Jumamosi. Jumapili jezi zinazinduliwa na kila mtu utamuona. Yani tukiamka Jumatatu ya tarehe 1 utaiona Tanzania imeng'aa hivi. Yani ushawahi kuona nyumba yenye giza kali alafu ikawaka taa, sio umeme, ikawaka nuru, ule mwanga unavyosambaa kwenye ile nyumba, ndiyo Tanzania itakavyokuwa tarehe 1 ya mwezi wa 10, wa mwezi wa 9.
Okay.
Yani baada ya jezi ya Simba kuingia mjini, utaiona Tanzania inatakata, Tanzania inang'aa, Tanzania inapendeza kwa jezi zetu. Yani utaona watu wakipita wanatembea na jezi za Simba, yani watu, yani sijui nikuelezeje, lakini utaiona Tanzania tofauti mno kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9, watu baada ya kuvaa jezi ya Simba.